Wakazi wa kijiji cha Hanga tumepata kibali cha ujenzi wa shule sekondari ya pili katika kata yetu ya Hanga. Hatua hii imekuja kutokana na shule sekondari ya Nanungu ambayo ipo mbali wa zaidi ya kilomita 17 kuwa na mrundikano mkubwa wa wanafunzi na kusababisha wanafunzi wanaotoka katika shule za msingi Hanga DDC, Bomba Mbili, Santa Laurent na Juhudi, wanafunzi wake wanaofaulu kupangiwa kata jirani ya Msindo. Zipo sababu nyingi zinazotufanya tujenge shule sekondari ya pili katika kata yetu ya Hanga. Baadhi ya sababu hizo ni pamoja na: moja, wanafunzi wanaochaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari ya kidato cha kwanza wataweza kwenda shuleni na kurudi nyumbani. Shule ya sekondari iliyopo sasa Nanungu ipo umbali wa kilomita 17 kutoka Hanga kijijini na kuwafanya watoto washindwe kwenda na kurudi nyumbani. Ndugu mgeni rasmi, kijiji kimetenga jumla ya ekari 50 kwa ajili ya ujenzi huo na eneo hilo limepimwa na ofisi ya ardhi ya wilaya. Hatua za ujenzi wa sekondari. Ndugu mgeni rasmi, tumejenga vyumba 6 vya madarasa, vipo hatua ya linta kwa kutumia tofali za blocks kama unavyoliona jengo letu. Gharama za ujenzi, kila mwananchi wa kijiji cha Hanga anachangia shilingi 10,000 kwa kila mwaka toka mwaka 2021 hadi sasa na kuendelea, kwa ajili ya mchango wa tofali, kulipa mafundi, ujenzi, gharama za chakula na kadhalika. Pamoja na hatua hii tuliofikia, tuna tatizo la ukosefu wa fedha za kununua vifaa vya viwandani kama saruji, nondo, misumari, bati na kadhalika.
Nadhani kwamba Mama Samia amesisitiza sana kwamba yeye kazi iendelee, na kweli kazi inaendelea. Kama unavyoona viongozi wa vijiji, watendaji wote wamesimamia kuhusu majengo ya sekondari na mambo mengine. Kwa msisitizo kwa Mama Samia, tulikuwa tunaomba kwamba yeye unaposema kazi iendelee, jaribu kidogo kuwatia moyo hata hasa viongozi wetu wa vijiji, viongozi wetu wa kata. Tunaomba kwamba kwa msaada wake Mama Samia na viongozi wetu wa wilaya hadi wa mkoa, kwa msisitizo wao tunaomba watupe nguvu. Sisi kazi tunafanya kama mfano inapotokea siku ya majitoleo kwamba leo tuende ni watu tunahamasika, tunakuja hapa kwa kauli ya Mama Samia kwamba nifanyeni kazi, ombeni vifaa vya viwandani, mimi naleta. Mimi na imani kabisa kwa Mama Samia. Mama Samia anaweza kweli. Kwa msisitizo sina mengi, ile naomba kama walivyoomba wenzangu, mengi wameongea wenzangu, kwa msisitizo na mimi napiga magoti kwa kumwomba Mama Samia. Mama Samia, ione Tanzania hata vijijini nao ni Watanzania. Tusaidie kwa msaada wako hali na mali. Sisi tuko kwa vijijini.
Yaani watoto wetu wakifaulu tunapata tabu sana kwenye shule kutoka wakifaulu hapa wanaenda kwenye shule ya jirani. Kwa hiyo hilo tumepigana nalo kwa muda wa miaka mingi sana. Tumefanya mchakato huo mpaka kufikia hatua hii ya leo. Tunaiomba serikali itusaidie katika mambo ya tumefanya mambo ya ujenzi, itusaidie kwenye mambo ya uwezekaji na kingine.
Kutoka hapo kwenda kijiji cha mbali tena kidogo, watoto wanashindwa, hawafaulu wote. Wengine wanashindwa njiani, wengine wanapata mimba, wanarudi nyumbani hapa. Mwingine ndio hata kwenda kwenye aendi, anarudia njiani tu. Hata ukimpeleka asubuhi amerudi, anakataa, mimi sitaki kwenda huku shuleni mbali, mimi sitaki. Lakini ninamuomba sasa Mama Samia Suluhu, naomba sana, piga magoti mbele yake kwa msaada wake. Tunataka ituletee sisi hapa kwa kutugomboa maisha yetu ya Hanga hapa. Naomba sana sana tusaidie. Hata na watu wengine waliokuwa pembeni tunaomba watusaidie. Ila sana sana namuomba Mama Samia, sababu ni mama yetu wa kutulinda sisi watoto wake.